Mkono kwa mkono hadi peponi,
Yadan biyadin ila aljanna.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Yadan biyadin ila aljanna.
Wakati huyo alipata masomo muhimu ya msingi wa Uislamu, yani Qur'ani, kupitia mwalimu wake Sheikh Hussein wa Makadara, na elimu ya sekula akasoma skuli ya Migombani msingi na skuli ya Haile Selassie sekondari hadi kufikia darasa la 11. Elimu ya dini, Sheikh Hussein Hassan Nyundo hana historia ya kuzama katika elimu za Kiislamu, lakini alikuzwa sana na mke wake mkubwa Bi Zenu Hassan katika kusoma Qur'ani na pia kupitia ushiriki wake katika shughuli za tabligh kwenye taasisi ya Fi Sabilillahi Tablighi Fuoni Migombani Zanzibar, na katika mikutano ya ijtimai za kitaifa na kimataifa. Sheikh Nyundo ndiye aliyekuja na mtindo mpya wa kuwasilisha dawa zake, ambapo pamoja na kukosa sifa ya kuzama sana katika elimu ya dini, lakini mihadhara yake yote alikuwa akiendesha chini ya dalili za aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Tunamalizia nguo ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wajaala laila libasa, Mwenyezi Mungu amejalia usiku ni nguo, usiku nao ni nguo. Amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku ni nguo. Kwa nini ukaitwa nguo usiku? Kwa kuhifadhi baadhi ya mambo.
Alifanya kazi za biashara ya kuuza chicha, baadaye kujiunga na jeshi la polisi na akawa driver na hatimaye kuacha kazi ya upolisi na kubaki katika harakati za dawa na matibabu ya kisuna. Maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa kila nafsi itaonja mauti, basi Sheikh Nyundo ilifika siku yake ya kuonja ladha hiyo usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ya tarehe 16 Machi 2020, ambapo aliswaliwa Masjidi ya Afra Kidumu Chekundu na kijijini kwao Muyuni alikozikwa, katika kiunga ambacho pia mama yake mzazi alizikwa. Jumla ya wake wanane, mmoja mmoja, na kubahatika kupata watoto 11, lakini wake waliomkalia kizuka ni wake wanne. Ama walioshuhudia maziko yake watakubaliana nami kuwa ni umma mkubwa wa Uislamu walioujaza msikiti mkubwa kabisa wa Afra Kidumu Chekundu, pamoja na makundi makubwa ya wanawake waliotapakaa katika chochoro zote za nyumba za karibu na nyumba aliyokoshewa na msikiti wa Afra aliposwaliwa. Lakini pia pamoja na kuzikwa siku ya mvua na nje ya mji huko Muyuni meli 30, kijiji hicho kilijazwa na umma wa Waislamu waliokwenda kusindikiza jeneza lake. Staili ya uwasilishaji wa mawaidha yake na namna ya ukali wa makemeo yake bila shaka ni sababu ya mawaidha yake kupendwa na kuendelea kusikilizwa muda mkubwa wa baadaye inshallah.
Wama alhayatu dunia illa mataul ghurur, hayajawa hayo maisha ya dunia isipokuwa ni yenye kumchombeza mwanadamu, yakamdanganya akaona, hapa nitapata, hapa nitapata. Iko siku utapatikana wewe na mie. Kama kupata basi upate yale ambayo anayotaka Allah, hukuyapata yale anayotaka Allah, wewe na mimi tumefilisika. Mwanadamu anapenda ziada, eh? Anapenda kuzidishiwa, hata akienda dukani basi atanyongeza, ndo nishanunua sana, basi atakuniongeza. Lile jambo la maumbile, mwanadamu anapenda azidishiwe, hapendi kwanza apunguziwe. Na ndo maana anapopunguziwa asije akakufuruka, ambiwa afanye dua itakapotokezea kwamba yumo ndani ya mtihani. Wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwal wal anfusi wathamarat.
Ikaja neno mbele aingie kwenye ibada, kwa sababu kaona vitu vimepungua. Mwanadamu kitu kikipungua anachukia, ana hasira, anaweza akamtukana hata Mola wake.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu amkuzie kheri zake mwanaharakati huyo wa Kiislamu, atujalie na sisi tupite njia za kheri na kupata khatma njema. Amin. Hiyo ni historia ya mwanaharakati wa Kiislamu Sheikh Hussein Hassan Jabu au Sheikh Nyundo. Wabillahi tawfik.